Okay. Maandalizi why tunafanya hii show? Kwa sababu ndio ya kwanza na juzi tu umetoka kutoa dah na dah inafanya vizuri.
Yeah, tumefanya hivi kwa sababu kwanza ndio mwaka umeanza.
Taratibu basi.
Aha.
Yeah, okay. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu ndio tumefungua mwaka, na ukizingatia nyimbo ya Dah inafanya vizuri. Sasa tukaona sio mbaya kuwapa burudani mashabiki zetu kabla tujahamia kwenye project nyingine. Yeah.
So hii ni tour ya dah.
Kind of like
Itaendelea kwa sehemu nyingine ama itapigwa tu hapa Kidimbwi basi?
tumewatunuku watu wa Dar es Salaam, lakini nasubiria kupata ratiba ya management.
Sawa, umealika wasanii wenzio. Tuliona kuna baadhi, mfano kama Chino aliwahi kulalamika hivi karibuni alipoandaa show hapa hapa ya kwamba wasanii hawasupport na nini. Kwako imekuwaje kwenye kupata support kwa wasanii wenzio?
Kila mtu ambaye nimemuita amefika. Yeah.
Lakini pia Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba hatoweza kufika ila amekutakia heri.
Yeah. Yeah, true. Yeah.
Na Dah ni nyimbo ya pamoja, kwa maana ya kwanza ulifanya mwenyewe na hii uko naye yeye, lakini hatakuwepo hapa. Hii imekukata kwa namna yoyote?
Hapana, Alikiba ni mtu ambaye ananisupport sana. Ametry, yani amejaribu kweli kuwepo leo lakini imeshindikana. Yeah, lakini nashukuru kwa support yake, nashukuru kwa sisi kwa pamoja tukaifanya Dah kuwa nyimbo kubwa. Mnajua hii ni show ya kwanza, tutakuwa kwenye show nyingine nyingi. Ya kuna project ambayo tunaiandaa kubwa sana ambayo ni mimi na yeye. So
Lakini pia tuliona comment yako kwenye post ya Alikiba, uliandika kwamba chemistry yenu ni kubwa sana, unafikiria kuja na album ya pamoja kwa maana ya wewe na Alikiba. Kuna process zozote ambazo zimeanza kwa ajili ya album?
kila kitu kinawezekana.
Sawa, mimi nina swali moja. Mmoja ya watu ambao wamealikwa leo na huenda wataperform ni Yammy, msanii wako.
Yeah.
Lakini kumekuwa na vitu vingi sana. Nandy anaenda sana, anamwacha Yammy, mara Yammy iliyokuwa hela. Maneno ni mengi sana kwenye kumpa support msanii wako au kumpush msanii wako. Hadi wanaenda mbali wanatolea mifano, mbona Diamond anafanya hivi, mbona hivi. Hiyo imekaaje?
Kila kitu kina muda wake na wakati wake. Kumanage msanii sio kitu kidogo, yani sio kitu kidogo kabisa kumanage msanii. Na Yammy anafanya vizuri sana na anaenda kwa hatua na hatua. Wamsubirie mwaka huu, ana vitu vingi sana.
Kwenye ile watu kwenda mbali kusema ya kwamba ni sio msanii, yani kuna mtu ndo kaeka hela, yani vitu viko vingi. Wengine wanasema iko tu Africa Princess kama nembo tu.
No. Ile ni investment ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe, nimewekeza mimi mwenyewe na naendelea kuwekeza mimi.
Inakukata watu kudai hivyo kukujaji kwamba
Hapana, maneno yapo na napenda wanapendelea kumwongelea kwamba ni msanii ambaye yuko relevant.
mwanzoni walihisi yupo kwa ajili ya kumshindanisha na wasanii wengine labda wa lebo nyingine.
No, yule ni mtoto mwenye kipaji na anastahili kipaji chake kisikike.
Nandy, ngoma yako ya Dah imekaa kwenye trending kwa muda mrefu sana, hatimaye sasa hivi imetolewa pale.
Yeah.
Unalipa kuzungumzia, maana watu walikuwa wanasema kwamba umemshinda gwiji wa muziki wa Bongo Flava, ngoma kama Mapozi, ngoma kali, lakini wanadada wewe kama Nandy umekaa pale kwa muda mrefu sana pale kwenye trending.
Haya, ngoma nyingi ni kubwa, ngoma zote ni kubwa, kizuri tunafanya vizuri wote na tuna represent Tanzania.
Lakini pia Nandy ulishare kwamba Usher Raymond alitaka kukaa kwenye Dah Remix na uliposhare Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao walisikitishwa na wewe kushare, wakasema ni bora ungeachia ngoma alafu ndo watu wawe surprised. Lakini pia Baba Levo akasema Usher Raymond ni Jmo aliyechangamka kwa huko Marekani. Hiyo kuna namna ili kufanya ujutie kile ulichokifanya, lakini pia hiyo Dah Remix ambayo yuko Usher Raymond ambaye sasa hivi ni talk of the town kwa sababu alifanya show kubwa sana. Inatoka lini?
Tusubirie. Yeah.
Ila ni Usher Raymond mwenyewe kabisa.
Exactly. Tusubiri.
Na kwa nini ulishare mapema kabla ya collab kutoka?
Excitement.
Excitement. Yeye mwenyewe alivyoona umeshare na Watanzania walipoipokea, kuna chatting na vitu vingine viliendelea.
Tusubiri.
Billnass yuko wapi? Mbona uko mwenyewe leo?
Yuko South Africa.
Okay. Ila anafahamu kile kinachoendelea. We wish you the best. Stage is yours.